Kuna watu mnafanyanga kazi and then mtu anasema ajui location yenye yako, ajui nyumba ni namba ngapi, ajui street yenye yako ni namba ngapi. Like unaweza pata mtu ukimuuliza uko side gani ya Saudi, anakwambia niko Riyadh, niko Dammam. Like anakwambia city yenye yako, but ukimuuliza kitu kama location ama nyumba ama street ni namba ngapi, hajui. Kama unafanya kazi hii Uarabuni, kama kuna kitu unafaa kuwa nayo kwa akili ni location yako, kuwa unajua uko wapi, city, address ya hiyo nyumba, nyumba ni namba ngapi, ni street gani, kuwa unajua everything about hiyo nyumba yenye uko. Kama si hivyo, unajifunza kushareanga location yako na watu, and sana sana watu wa nyumbani unawaambia wakaange na hiyo location and wasiwahi tupa. Ingine ni passport namba yako, haifai kutoka kwa akili yako ama kwa simu yako. You can scan it, unakaa nao kwa simu. Ama unaweza piga picha utumie mtu hizo details ukaange nazo. Namba za mwajiri wako unafaa kuzitumanga. Tumia watu wenu wakae nazo ya in case of anything, juu hawa watu wanabadilika. But kwa wenye hamjui vile mtu anaweza pata address, kuna wenye mko na location but hamjui nyumba na street ni namba ngapi. Wenye hamuna ziko ni wewe hujawahi taka kujua. Kitu ya kwanza ukienda kutupa takataka hapo kwa gate. Kwa gate yenu, kwa hiyo ukuta kuna kwanga kumeandikwa Saudi kwa kila nyumba, kwa kila nyumba ukitoka nje ya gate kuna kwanga kumeandikwa namba hapo. Ni ile tu imeandikwa kwa Kiarabu. Wanakwanga wameandika nyumba ni namba ngapi na street ni gani, wameziandika hapo kwa gate. So ukitoka kwa gate, toka ukienda kutupa takataka, toka na simu yako, enda piga picha hapo kwa gate mahali utaona kumeandikwa hivyo. And you have to be careful juu watu wengi nje ya gate kumewekwa ma CCTV, and the moment yenye mwajiri wako ataona ukipiga picha anaweza fikiria you're planning, maybe you're planning to run away, something like that. So ukitoka nje unapiga tu kimpango, unapiga picha hiyo namba iko hapo nje ya gate, and then ukiingia kwa nyumba unaenda una scan. Ita translate kwa kizungu ikuonyeshe ni namba ngapi. Wameandika kwa Kiarabu, but ukienda utranslate itakuletea ni house number ni ngapi yenye uko. And then itume kwa mtu akaange nayo. Ndio ile siku utakuja kukua kwa shida hivi ama umepotea upatikani kwa mtandao, like watu watajua mahali pa kukuja kukuangalia, ama watajua details watazipeana utafutwe nazo, na pia wanajua namba ya boss mwenye wanaweza pigia waulize about wewe. Okay, juu watu wengi the more mnakaa huku Saudi, imagine umekuja huku Saudi umenyang'anywa passport and then ihappen hivyo umenyang'anywa simu na haujapeana details zako kwa anyone. Unaona utaenda kupotelea Saudi kabisa. And then tuko na Wakenya wengi wamepotelea huku. Apart from Damaris, mimi inbox yangu imejaa. Ni sina uwezo wa kusaidia. Juu pia embassy yetu imelala kiasi. So niko na wengi wananiambia mtu wetu alikuja Saudi siku fulani, mwaka fulani na hajai ongea na simu, sijui nini. Na ukiuliza mtu kuna details, hakuna details, niko tu na picha. And now you'll be like, hata nikipost picha ya mtu nianze kusema amepotelea Saudi, do you think Mwarabu atakuja pale acomment aseme huyu msichana ako kwangu? Hawawezi. So jifunzangeni kushare ile place yenye uko, watu wajuange uko wapi. Saudi ni rahisi sana. Hata hii emergency call ya 911 ama sijui whatever, hizo zote wanaitishanga location. Ukiwapea location ya mtu hivi, sekunde chache ama few minutes watakuwa wamemtoa pale. But since hakuna location pia inakuanga ngumu. Inakuanga ngumu sana. Hakuna location, hakuna namba za boss, ni ngumu kabisa juu Saudi ni kubwa. Okay, Saudi ni kubwa. Kwanza kama hakuna manamba za waajiri wako, ni ngumu juu sisi Wakenya tunajua hata embassy yetu kuwapelekea passport number pale ati jaribuni kutafuta details za mtu fulani, ni ngumu sana. So if uko Saudi, hebu kaanga watu wenu kama umewapea ma details zote wajue mahali huko. In a way that hata mtu wenu akijaribu ku click hiyo map yako hivi itamuonyesha hadi building yenye huko. Share location, like wacha watu wajue mahali huko. Msikange kwa kujificha. Na pia kuna watu wengine mnakujanga huku, some of you mnakosa kuongelesha watu wenu.
Kuna msichana sijui ilikuanga last month ama last month but one mtu, dadake alinikujia inbox akaniambia that huyu msichana amekaa almost mwaka na nusu hajaiongea nyumbani, so walikuwa wanamtafuta wakidhani eti maybe alikufia Saudi ama amefanyiwa kitu na Mwarabu. Kumtafuta ile tu kuposti mara moja picha kwa Facebook, msichana anakuja inbox yangu eti, "Susan, mimi niko poa, ni vile nilibadilisha majina zangu, ni vile nisijui niliblock watu wa nyumbani." No, don't do like that. Usijaribu ku cut off watu wa nyumbani bila kuwaambia. Na even if una cut off watu, mtu huwa cut off watu wote, bado umeacha mtoto ama watoto ama mamako ama familia yako Kenya. Unafaa watu wajue. Unajua sometimes tunaweza dhani watu wetu hawatupendi. Yeah, maybe your family members wako toxic, wanakusumbua, but kitu isikudanganye eti hawakupendi, we bado ni wao. Ukipotea watashughulika wakutafute, and it's not good kupea watu hard time. It's like una force watu wa kumona wakati already uko eti uko mzima uchakufa, una force watu wakuomboleze. So msichana akaniambia, "Oh, niliblock watu wa nyumbani, nilichange Facebook name sijui and all that, nikaacha kupost picha zangu hivyo na nikamconnect na dadake, na ilikuwa haikukuwa vizuri." So guys, msikuwe mna cut off watu wa nyumbani, bakishanga tu wale watajua venye uko na details bado kuwa umetuma huko nyumbani, cause imagine ume cut off watu wa nyumbani and then hawana details zako, what if something ikufanyikie? Si ni hivyo utadisappear hivyo hii Saudi? Yeah, so jifunze place yenye uko itake kujua ni gani. Nimesema unaweza toka nje ya gate yenu, kuna manamba zimeandikwa hapo Kiarabu kimeandikanishwa hapo kwa ukuta kwa gate. Piga picha and then translate. Enda uzitranslate uone ni namba ngapi hiyo. Kisha translate, tuma kwa mtu uambie nyumba yenye niko ni namba fulani, ni street fulani na ni city fulani. Hivyo tu, hiyo imetosha. And then you disappear. Huh? Hii Saudi watu wanafaa like tunafaa kukua macho macho, usikae mahali ujulikani guys, usikae mahali ujulikani. These people wanatuzoea, like they're taking advantage of us and the fact that the government haitaki kutusaidia. So wanaweza kufungia kwa nyumba, mtu akukalishe kwa nyumba akutumie umfanyie kazi hadi yeye atosheke na wewe. To avoid that, share ma details zako.